بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaendelea na risala hii Alwasaya Shar'iyya lilhayati Zawjiyya, ambapo jana tulielezea nyasia nne zinazomwelekea mume kwa mke wake. Tulielezea jana na nyasia nne za mume kwa ajili ya kuishi vizuri na mke wake. Leo tunaendelea wasia watano kwa mume, wasia watano kwa mume na ushauri nasaha kwa mume. Qala hadha ad-doktor Said ibn Salim ad-Darmaki hafidhahu Allah ta'ala, katika wasia wake huu watano kwa mume, yaqul: ayuha zawj qad wassaka sallallahu alayhi wa alihi wasallam bizawjatika khaira, ewe mume, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuhusia kheri kwa mke wako. Qad wassaka sallallahu alayhi wa alihi wasallam bizawjatika khaira, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuhusia kheri kwa mke wako. Faqbal wasiyata nabiyika, kubali wasia wa mtume wako. Fafiha saadatuk, kwani ndani yake, ndani ya wasia huo kuna furaha yako. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam istawsu bin-nisa'i khaira fa innahunna awanun indakum, usianeni kheri kwa wanawake kwani wao ni mateka wenu. Istawsu bin-nisa'i khaira fa innahunna awanun indakum, usianeni kheri kwa wanawake kwani wanawake hao ni mateka kwenu. Awanun ay asirat, mateka. Falmar'atu tabi'atun lizawji, mwanamke ni mwenye kumfuata mume, ni mfuasi wa mume. Huwa alladhi ya'muruha, mume ndiye anayemwamrisha mke. Wa huwa alladhi yanhaha, na yeye mume ndiye anayemkataza mke mambo mengine. Wa huwa alladhi yunfiqu alaiha, na mume ndiye anayempa chakula yule mke. Fatarafaq biha wasbir alaiha, mfanyie upole na umsubirie umvumilie. Fatarafaq biha wasbir alaiha, mfanyie upole mke wako, wasbir alaiha, na umsubirie umvumilie hayo mambo anayoyafanya au makosa anayoyafanya, mvumilie. Ndio fatarafaq biha, mfanyie upole, wasbir alaiha, na umsubirie huyo mke wako. Kwa hiyo wasia na nasaha na ushauri nasaha watano ni kwamba mume Mtume SAW sallam amemuhusia mume kheri na kumwambia istausu binnisai khaira fa innahunna awanun indakum. Wasia wa sita, tadhakkar ayuha zawju, kumbuka ewe mume, annahu la yakadu, alaykum salam wa, kumbuka ewe mume, annahu la yakadu yakhlu baitun min mushkila, kumbuka mume kwamba haiepukani nyumba yoyote na matatizo, kila nyumba ina matatizo. Annahu la yakadu yakhlu baitun min mushkila, ni kwamba haiepukani nyumba yoyote na tatizo. Ujue kwamba kila nyumba ina tatizo, si kwamba tatizo hilo liko kwako peke yako au ni mume wewe peke yako ndio uliye na matatizo kwa mke wako, bali kila nyumba ina mushkila, ina matatizo. Wa min ikhtilafin fi wujahati nadhar, na pia ina tofauti za miono na mitazamo na maoni. Hatta baita nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Pia ilikuwa ina matatizo. Hal ta'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala haddada zawjati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitalaqi fi al-Qur'an ma'a adhimi makanatihinna. Je, unajua wewe mume kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwatisha wake zake Mtume sallam kuachwa katika Qur'an pamoja na ukubwa wa daraja zao? Wake za Mtume sallam wana daraja kubwa kwa sababu ni mama wa Waislamu. Kwa hiyo pamoja na daraja hiyo kubwa kwamba wao ni mama wa Waislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alifanya tahdid na kuwatisha talaka kwamba watawachwa. Qala ta'ala, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna. Allah subhanahu wa ta'ala kusema huenda Mola wake in talaqakunna, ikiwa mtume atakuacheni, ayubaddilahu azwajan, huenda Mola wake akambadilishia wake wengine khairan minkunna, wake bora kuliko nyinyi. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna, huenda Mola wake ikiwa mtume atakuacheni nyinyi na kukupeni talaka, huenda Mola wake akambadilishia wake wengine bora kuliko nyinyi, muslimatin, mu'minatin, qanitatin, taibatin, abidatin, thayibatin wa abkara. Mufassirin wameelezea sababu za tahdidi hizo Allah alizowafanyia wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema kwa sababu Hafsa alimdhihirishia siri mama Aisha katika lile swala la asali, alipokunywa ile asali kwa mmoja wa wake zake, alafu akaenda kwa mke mwingine akamwambia, mbona nasikia harufu mbaya katika mdomo wako? Akajiharimishia asali kwamba basi sitakunywa tena asali ile. Ikashuka aya ile ya Allah sura Tahrim, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardata azwajik ila akhiri hadhihi alaya. Wengine wanasema ni kwamba Mtume sallam alimleta Maria al-Qibtiyya katika nyumba ya mama Aisha au katika nyumba ya mama Hafsa, wakawa wanatoa mashtaka na kutaka jambo hilo na kutaka kumwasi Mtume sallam. Wengine wanasema walitaka chakula cha ziada hawa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mara tu mama hawa waliposikia vitisho hivi vya Allah subhanahu wa ta'ala, badarna ila ridha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walifanya haraka kumridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana hadha alwasfu muntabiqan alayhinna fasirna afdala nisa'il mu'minin, ikawa sifa hii inawatabiki wao na kuwafuata wao, wakawa hao wake zake Mtume ni bora kuliko wanawake wote wa Waislamu, kama alivyosema Al-Allama Sa'di rahimahullah katika tafsiri hii, faqala fasirna afdala nisa'il mu'minin, hatimaye wakawa wake za Mtume ndio bora wa wanawake wa Waislamu. Kwa hiyo ilitokea jambo hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si jipya kwa kila mume. Kwa hiyo kila mume ajue kwamba nyumba yake ilivyo na matatizo, nyumba nyingine nazo zina matatizo, sio yeye peke yake. Hal ta'lamu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hajara zawjatihi shahran kamilan fakana yabitu liwahdihi salawatullahi wasalamuhu alayhi. Je, unajua wewe mume kwamba Mtume sallallahu sallam aliwagura wake zake mwezi mmoja kamili, akawa analala peke yake salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa tukio hili hili na sababu hizi hizi, Mtume aliwagura wake zake akawa analala peke yake salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hal ta'lamu anna zawjati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqa'u bainahunna min al-khisam ma yakunu baina an-nisa'i ad-dharair. Je, unajua wewe mume kwamba wake zake Mtume sallam ilikuwa inatokea ugomvi baina yao, ugomvi huu unaokuwa baina ya wanawake hawa wenza. Ugomvi huu wa wanawake wenza Pia ulikuwa katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo si ajabu mtu akiwa na wake wawili, watatu, wanne, wale wanawake ikawa hawapatani kwa sababu ya wivu. Haya pia ilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam pia walikuwa wengine hawapatani kwa sababu ya wivu. Kwa ni jambo la kawaida hilo kwa wanawake, wala mume anatakiwa asibabaike kwa jambo hilo la wivu wa wanawake, kwa sababu ni jambo ambalo wanawake wengi hawapendi ukewenza. Wanawake wengi hawapendi ukewenza, kwa hiyo ndio maana yanatokea matatizo hayo. Kwa hiyo wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam pia lilikuwepo jambo hilo la kutowafikiana baadhi ya wake zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ushauri nasaha wa saba, ya ayuha zawj rabbuka amaraka bisabri ala zawja wa muasharatiha billati hiya ahsan walau kunta karihan laha. Ewe mume, Mola wako amekuamrisha kumsubiria mke na kukaa naye vizuri. Mola wako amekuamrisha wewe mume kumsubiria mke na kukaa naye vizuri, walau kunta karihan laha, hata kama wewe ulikuwa umemchukia huyo mke. Rabbuka amaraka bisabri ala zawja, Mola wako amekuamrisha kumsubiria mke, wa muasharatiha billati hiya ahsan, na kukaa naye vizuri, walau kunta karihan laha, hata kama ulikuwa umeshamchukia. Qala Rabbul Izza subhanahu wa ta'ala, waashiruhunna bilma'ruf, waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao vizuri. Waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni nao vizuri. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, anawaamrisha waume, anamwamrisha kila mume akae vizuri na mke wake, hivyo hivyo pamoja na makosa alionayo mke huyo. Waashiruhunna bilma'ruf. Al-Alama Sa'di rahimahullah katika tafsiri ya aya hii yaqul fa'ala zawji an yu'ashira zawjatahu bilma'ruf min as-suhbati al-jamila wa kaffi al-adha wa badhli al-ihsan wa husni al-muamala. Ni juu ya mume kukaa na mke wake vizuri na usuhuba mzuri na kuzuia kumuudhi na kumfanyia wema na kumfanyia muamala mzuri. Wayadkhulu fi dhalika an-nafaqa wal-kiswa wal-maskan wa nahwaha, inaingia katika hilo chakula, nguo, nyumba nzuri, yote haya yanaingia katika kukaa naye vizuri mke. Waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao vizuri. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake yaqul katika aya hii, tayyibu aqwalakum lahun wahassinu af'alakum wa hayatikum hasba qudratikum kama tuhibbu dhalika minha faf'al biha mithlah. Ibn Kathir rahimahullah anasema maneno mazuri katika aya hii ya Allah, waashiruhunna bilma'ruf, kaeni nao vizuri, yani waambieni maneno yenu mazuri, vitendo vyenu kwao vifanyeni vizuri, sifa zenu na hayati zenu ziwe nzuri kwa kiasi cha uwezo wenu. Kama tuhibbu dhalika minha faf'al biha mithla, kama unavyopenda hayo kwake na wewe mfanyie mfano wake. Kama tuhibbu dhalika minha faf'al biha mithla. Hadhihi qaida adhima, hadhihi qaida adhima qaadaha Abu al-Fida Ibn Kathir rahimahullah. Kama unavyopenda kwa mke na wewe naye mfanyie mfano wake. Wewe unapenda mke akwambie maneno mazuri, na wewe mwambie maneno mazuri. Wewe unapenda mke akupambie, na wewe mpambie. Wewe unapenda mke akufanyie vitendo vizuri, akupikie vizuri, na wewe mfanyie vitendo vizuri, yeye atakuwa mzuri. Kama tuhibbu dhalika minha faf'al biha mithlah. Qala ta'ala fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, mkiwachukia basi kaeni nao hivyo hivyo. Fa in karihtumuhunna, ikiwa mtawachukia wake zenu, kaeni nao hivyo hivyo, msiwataliki. Faasa an takrahu shay'an, faasa an takrahu shay'an, huenda mkachukia jambo. Wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Allah akajalia katika jambo hilo khairi nyingi. Fa in karihtumuhunna, mkiwachukia hao wanawake msiwaache. Faasa an takrahu shay'an, huenda mkachukia jambo. Wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Allah akajalia katika jambo hilo mnalolichukia khairi nyingi. Al-Allama Sa'di yaqul yanbaghi lakum ayuha al-azwaju an tumsiku zawjatikum ma'al karahati lahunna, inatakikana kwenu enyi waume muwazuie wake zenu pamoja na kuwachukia. Hata kama mmewachukia wazuieni hivyo hivyo, kaane nao hivyo hivyo. Fa inna fi dhalika khairan kathiran min dhalik, kwani katika hilo kuna khairi nyingi. Rubbama ruziqa minha waladan salihan, huenda Allah akamruzuku kutokana na mke huyo mtoto mwema. Yamfa'u walidayhi fi dunya wal akhirah, mtoto huyo mwema akawanufaisha wazazi wake hapa duniani na akhira. Kwa hiyo fa in karihtumuhunna, mkiwachukia hao wake zenu msiwaache. Faasa an takrahu shay'an wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda mkachukia jambo na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika jambo hilo khairi nyingi. Wa misdaqu dhalika min as-sunnah qawlu nabiyina sallallahu alayhi wasallam, na kusadikisha hayo katika hadithi ni maneno ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, la yafrik mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Muislamu mwanamume asimchukie muislamu mwanamke, akichukia kwake tabia fulani, radhiya minha akhar, huridhia na hupenda kwake tabia nyingine. La yafrik mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Mwanamume muislamu asimchukie mwanamke muislamu, kwani akimchukia tabia fulani, radhiya minha akhar, hupenda kwake tabia nyingine. Ikiwa kuna tabia nyingine zinakuchukiza kwa mke yule, lakini kuna tabia nyingine unazipenda, kwa hiyo usimchukie moja kwa moja. Kwa haitakiwi mume amchukie mke wake moja kwa moja, kwa sababu ya hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna tabia fulani hiyo kwake unaipenda, kwa hiyo usimchukie moja kwa moja kwa tabia fulani tu mbaya kwake, labda pengine hapiki vizuri au hana usafi vizuri wa nyumba au wa nguo zake. Kwa ukichukia hilo, lakini kuna tabia nyingine unaipenda sana kwake, kwa hiyo usimwache wala usimchukie moja kwa moja. Huu ni ushauri na saha mwingine kwa kila mume na mke wake. Wasia mwingine wa nane kwa mume, ya ayuha zawju tadhakkar anna Allah nahaka an dhulmi almar'ah biduni sababin in hiya ata'at amrak. Tadhakkar anna Allah nahaka an dhulmi almar'ah biduni sababin in hiya ata'at amrak. Kumbuka ewe mume kwamba Allah amekukataza kumdhulumu mwanamke bila sababu ikiwa atatii amri zako. Tadhakkar, kumbuka ewe mume, anna Allah nahaka an dhulmi almar'a, kwamba Allah amekukataza kumdhulumu mwanamke biduni sababin, bila sababu yoyote, in hiya ata'at amrak, ikiwa ametii amri zako. Ikiwa mke anatii amri zako, wewe huna sababu ya kumdhulumu mwanamke huyo, huna sababu ya kumnyanyasa mwanamke huyo, huna sababu ya kumkaripia mwanamke huyo ikiwa amri zako zote anazitii. Wewe usimtafutie njia nyingine ya kumdhulumu, usimtafutie njia nyingine ya kumwacha ikiwa anatii amri zako. Na naweza kusubutu kusema kwamba wanawake wengi ndio wanaowatii waume zao amri zao. Wanawake wengi sana wanawatii waume zao kila amri ya anayomwamrisha.
Kwa hiyo mtu akitiiwa na mke wake anatakiwa asitafute sababu nyingine ya kumdhulumu, asitafute sababu nyingine ya kumwacha, asitafute sababu nyingine ya kumnyanyasa mke wake huyo ambaye anamtii amri zake. Yaqulu Allahu azza wa jalla, fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Fa in ata'nakum, wakikutiini hao wake zenu, fala tabghu alayhinna sabila, msiwatafutie njia nyingine ya kuwadhulumu. Fa in ata'nakum, wakikutiini, fala tabghu alayhinna sabila, msitake na kuwatafutia njia nyingine za kuwadhulumu. Inna Allaha kana aliyan kabira, Allah subhanahu wa ta'ala ni mtukufu na ni mkubwa. Kwa hiyo mke akimtii mume wake amri zake, mume yule anatakiwa asimdhulumu mke wake, mume yule anatakiwa asimnyanyase mke wake. Na wako baadhi ya wanaume ambao wanawadhulumu wake zao, wako baadhi ya wanaume ambao wanawanyanyasa wake zao, wako baadhi ya wanaume ambao wanawakaripia wake zao bila sababu yoyote ya kisheria, bila sababu yoyote ya kisheria. Wajue kwamba wanaume hao wanapata madhambi. Adh-dhulm dhulumatun yawm al-qiyama, dhulmun dhulumat siku ya kiyama. Kwa mume ni haramu kumdhulumu mke wake bila sababu yoyote ya kisheria, ikiwa mke yule anamtii mumewe amri zake anazomwamrisha. Kwa hiyo mume yoyote ambaye anamdhulumu mke wake, anamnyanyasa mke wake bila sababu ya kisheria, ajue hiyo ni madhambi na atakwenda kuadhibiwa huyo mume huyo anayemdhulumu mke wake siku ya Kiyama kwa sababu ya madhambi haya ya dhulma, kwa sababu madhambi haya ya unyanyasaji. Kwa hiyo mke ikiwa atamtii mume wake katika amri zake, huyo ndiye mke mwema. Huyo ndiye mke mwema. Katika sifa za njema za mwanamke mwema ni mke kumtii mume wake. Hii ni katika sifa za wanawake wema. Ikiwa mke hamtii mume wake ni katika sifa za wanawake waovu, ni katika sifa za wanawake wabaya. Lakini mke akiwa anamtii mume wake, huyo ni ana moja katika sifa za wanawake wema, sifa nzuri za wanawake wema. Anatakiwa mke huyo asiwachwe, mke huyo asidhulumiwe, mke huyo asinyanyaswe. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Hizi ni wasia na ushauri nasaha takriban nane. Hizi zote zilikuwa kwa upande wa mume, akipewa nasaha na kupewa ushauri huu nasaha na wasia huu wa kisheria ili akae vizuri na mke wake. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.